Ukitaka ugombane na watu walio karibu na wewe, waoneshe kwamba hapa ndipo mkono wangu unapochota mafanikio yangu. Ukitaka ufukuze marafiki zako wote, ukitaka ugombane na marafiki zako wote, ukitaka ukasirikiane na marafiki zako wote, waoneshe mahali ambapo wewe ndipo unapotumia kufanikiwa. Katika mafanikio hapana kitu kinachoitwa urafiki. Katika kitu kinachoitwa mafanikio hapana kitu kinachoitwa undugu. Kwenye kitu kinachoitwa mafanikio hapana kitu kinachoitwa ukaribu. Hakuna mtu mwaminifu vya kutosha, mwenye upendo wa kutosha, ambaye atafurahi, ambaye atakubali akuone wewe unafanikiwa alafu yeye abaki nyuma yako. Mtu wa namna hiyo hayupo katika dunia hii ya sasa. Kosa ambalo watu huwa wanalifanya ni kudhania kama vile yeye alivyo na moyo mzuri, basi anaamini kila mtu ana moyo mzuri kama yeye. Biblia inazungumza Nehemia anaanzisha kujenga, hakuna mtu aliyekuja kupigana naye vita. Walikuwa wana matarajio kwamba hii kazi haitafika popote. Walipoona pana mafanikio yapo karibu, wakainua vita kinyume naye, wakainua maneno kinyume naye, wakaanza kuanzisha vikundi vya kupigana naye, wakaanzisha vikundi vya kumshambulia. Mwanzoni wakamsogelea kama marafiki na wakatuma wajumbe wakamwambia, twende mahali tukafanye ibada ili kusudi tukuombee mambo yako yaende vizuri. Lakini Nehemia alipoingia kwenye magoti, Mungu akamwambia usiende pamoja nao, hao sio marafiki, ni maadui wamekuja kwa jina la urafiki. Hawana mpango na mafanikio yako, wana mpango na anguko lako. Nehemia akasikia sauti akasema, hawa ni maadui, siendi pamoja nao.